Your Excellency, utanikubali tu, mimi ni waziri, lakini kwa vile mimi nilikuwa pia rafiki mkubwa wa Uhuru Kenyatta, mimi nashangaa. Mimi nashangaa Uhuru Kenyatta ulijaribu juu chini, kulia kushoto, kuhakikisha kwamba utumie uwezo yote ya pesa ya serikali kutuhakikisha kwamba William Ruto hawezi kuwa rais. Mwenyezi Mungu kupitia kura ya Wakenya amesema rais wa tano wa Kenya inshallah, na ikakuwa ni William Ruto. Wewe uko na nafasi na ukapata ambaye hakuna mtu mwingine hata Afrika akapata. Baba yako alikuwa rais, mama yako akakuwa first lady, wewe ukakuwa rais, bibi yako akakuwa first lady. Wakenya wakakupatia miaka 10. Hii huwezi kuheshimu hii nchi. Baba yako hayati alikuwa mwanzilishi. Hii nchi ambayo ilikupatia miaka 10, wewe Mheshimiwa Uhuru huna heshima. Yaani unapambana na tear gas. Hata juzi Your Excellency alienda Bujumbura mambo ya Kongo. Watu wanamuuliza, wewe unaleta suluhisho gani Kongo? Na wewe ulikuwa unakula tear gas juzi. Rais Museveni anashangaa, Rais Kagame anashangaa, Mama Suluhu anashangaa, watu Afrika wanashangaa. Wewe Mheshimiwa Uhuru umetuaibisha sana. Sisi ambaye tumefanya kazi na wewe umetuweka chini sana, umetuaibisha sana. Chama ya Jubilee ilikuwa na wajumbe 180, ukasambaratisha, ukamaliza. Na Sabina hatukutoroka, mulitufukuza. Unajua Sabina amesema ati mulitoroka mkatuachia Jubilee. Jubilee tukaunda, mkatufukuza na kina Murathe na kina Atwoli. Tukamwambia rais tutafute gari ya kushinda. Umeaibisha Afrika. Umeaibisha Mzee Moi, ndio ule alitupiwa mawe na kartasi na nini na kiatu huko Uhuru Park. Lakini akasema haisuru, akaishi na nidhamu na heshima. Mzee Kibaki, mtu muungwana, akapeana serikali akaishi. Wewe sasa unarukaruka ati kesho uko na NDC. Wajumbe wako wote hawako hiyo NDC. Gavana ule pekee ni huyu wa Isiolo hayuko. Senators hawako. Sasa unaenda ku address wakora. Ndio unawaita chama ya Jubilee. Chama ni wale wamechaguliwa. Kama sisi Jubilee, UDA, chama ni rais, makamu wa rais, wajumbe wa senators, ma MCAs na governors na wa viongozi wetu wa mashinani. Uhuru Kenyatta, my friend, wewe umekuwa mtu rejereja sana. No, Uhuru amekuwa mtu rejereja sana. Hata mzee wa mtaa hapa Isiolo hawezi kufikiria hiyo. No, mimi nataka niongee naye kama mtu nimefanya naye kazi 8 years. Mr. President Uhuru Kenyatta, you have let us down. This is unacceptable. Hata afadhali tafadhali wacha tuite pastors na mashek tukusomee, tukupeleke Ichaweri. Tafadhali vile unafanya hasa we can't. Mimi Your Excellency unipatie nafasi kama waziri wa defense, wacha nitafute rafiki yangu nimkalishe, nimwambie tuende tukae kila weekend tukalishe, kwa sababu ameaibisha nchi. Si watu wa Isiolo, si ndio? Si Uhuru kidogo ametuaibisha, sasa ametuweka chini. Hata kama tumeshinda serikali na tuko na rais, sisi bado marafiki zake tunataka tumheshimu, aretire, hata rais amtembelee. Lakini sasa anatembea na jamaa mwingine huko Jivanji, anaitwa nani? Kaucho, sijui Kaucho. Hai, hata afadhali atembee na mtoto yangu, kijana yangu anamjua. Nitamwambia atembee na kijana. Your Excellency, na wewe utuachie, wacha sisi kila Sabina. Hiyo hata afadhali Sabina tafuta mama ngina. Pana mwambia hii kijana amekosea kidogo. Watu wa Isiolo sasa muache maneno ya chama hii, chama hii, chama hii, chama hii. Watu waungane na governor, senator, wajumbe, tushikane watu wa Northern Kenya wote kuanzia Marsabit, Garissa, Wajir, Mandera, Tushikane. Hata mnaona hii shares, deputy anasemanga tuko na mingi sana. Sisi hatuko mbaya, msicomplain. Nafikiri Riggy G usiku akigawa shares anatupatiaga kidogo, anaambia rais, peana hawa, hawa si wabaya, hawa walitishwa tu. So Your Excellency Riggy G, we are very proud of you. Hii shares ukisemanga, mimi nachukua kalamu na karatasi, mimi naona hii shares hata iko karibu na ya Mount Kenya, haiko mbaya. Na mimi sisi tuko hapa, Your Excellency,